Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike
Hujambo, hebu fikiria, uko nje unapumzika, na unapoendelea kupumzika, ghafla usikie gurumo za radi. Kutazama juu, hakuna mawingu na hata hakuna dalili yoyote ya mvua. Unapoendelea kutazama juu, uone nuru, uone mwangaza. He, nuru isiyo ya kawaida. Kutazama vizuri, uone hata kuna kiumbe ambacho kinashuka toka juu. Huku ukiwa unatetemeka, uone malaika amekuja na amesimama mbele yako. Aongee kwa sauti isiyo ya kawaida, akuambie, usiogope, mimi nipo pamoja nawe na nitakusaidia. Unaweza kujihisi vipi? Kunaye Bwana ambaye ni mkuu kuliko malaika. Hebu tusome neno la Mungu katika waraka wa Waebrania mlango wa kwanza kifungu cha kwanza hadi cha 4. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemuweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Tunaambiwa ya kwamba Bwana Mungu zamani alinena na watu wake kupitia kwa manabii, lakini katika siku hizi za mwisho ananena nasi kupitia kwa mwana wake. Ananena nasi katika Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunaambiwa ya kwamba huyu Yesu Kristo ni mkuu kuliko malaika. Ni mkuu kuliko malaika kwa sababu yeye ni muumba. Hakuna malaika ambaye tunaambiwa ya kwamba aliumba vitu. Lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ni muumba. Na tena tunaambiwa ya kwamba yeye ni mrithi wa yote. Ni mkubwa kuliko malaika kwa sababu hakuna malaika aliyemrithi wa yote. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo yeye ni mrithi wa yote. Na tena tunaambiwa ya kwamba yeye ni mkubwa kuliko malaika kwa sababu jina lake ni tukufu. Yeye ndiye aliyefanya utakaso wa dhambi, na kwa hivyo alipewa jina ambalo ni kuu kuliko majina yote. Neno linaendelea na kutuonyesha ya kwamba Bwana Yesu ni mkuu kuliko malaika kwa sababu yeye aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Ameketi katika pahali pa utukufu. Yeye ni mwenye mamlaka. Na ukumbuke wewe mtoto wa Mungu ya kwamba huyu ambaye ni mkuu kuliko malaika ni Bwana wetu. Huyu ni Bwana wetu. Huyu ndiye anayetutawala, ndiye anayetuongoza, ndiye anayetulinda, ni Bwana wetu. Na akiwa muumba, ndiye aliyetuumba na anatujua sana. Anajua hata haja zetu. Na tena akiwa mrithi, sisi nasi ni warithi pamoja naye. Neno la Mungu katika waraka kwa Warumi mlango wa 8 kifungu cha 17 linasema ya kwamba sisi watoto wa Mungu ni warithi pamoja na Kristo.
Kupitia kwake tumefanyika watoto wa Mungu, na tukiwa watoto wa Mungu, sisi ni warithi wa Baba yetu pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Na tumeambiwa ya kwamba yeye ana jina kuu. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 kifungu cha 13 na cha 14. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Yaani hili jina kuu, jina kubwa, jina lililotukuka, jina lenye mamlaka ni msaada kwetu. Ni msaada kwetu sisi watoto wa Mungu. Huyu aliye mkuu kuliko malaika ananifurahisha. Nahisi tu kusema haleluya, kwa sababu ukuu wake ni msaada kwangu. Neno limetuambia ya kwamba yeye aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Je, anafanya nini akiwa katika pahali pa utukufu? Hebu tusome waraka kwa Warumi mlango wa 8 kifungu cha 34. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Bwana Yesu ameketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu na anatuombea. Wakati unapopitia katika mambo magumu, huyu Yesu anakuombea, na anakuombea akiwa mwenye mamlaka. Huyu ambaye ni mkuu kuliko malaika ananena nawe na kukuambia, nipo pamoja nawe na nitakusaidia. Kunayo hadithi ya Petro vile alivyosaidiwa na malaika. Palikuwapo na mfalme mwenye nguvu, mfalme mkatili, na mfalme ambaye alikuwa anawachukia Wakristo sana. Huyo mfalme aliwatesa Wakristo na alimkamata Yakobo nduguye Yohana na kumuua kwa upanga. Alipofanya kitendo hicho cha ukatili, aliona ya kwamba kiliwapendeza Wayahudi. Kuona ya kwamba kinawapendeza, akaamua ya kwamba hata Petro atamkamata na kumweka gerezani. Hebu tusome hadithi hiyo katika Matendo ya Mitume mlango wa 12 kifungu cha 5 hadi cha 11. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akasema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, "Sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Kumbuka, kabla ya Petro kuwekwa gerezani, Mfalme Herode alikuwa amefanya jambo lililowapendeza Wayahudi, na jambo hilo lilikuwa kumuua Yakobo. Na sasa tunaona ya kwamba amemkamata Petro na kumuweka gerezani. Na kwa hivyo yawezekana alikuwa akipaga vile angeweza kumuua Petro ili aendelee kuwapendeza Wayahudi. Lakini nao Wakristo walikuwa wakimuombea, na tunamuona Bwana Mungu akimtuma malaika wake, malaika mwenye nguvu. Huyu malaika anakuja na anamkuta Petro akiwa gerezani, na anapofika mahali hapo minyororo inaanguka. Na ukumbuke ya kwamba Petro yuko katikati ya askari wawili, na wakati hii minyororo inapoanguka askari hawafanyi lolote. Halafu malaika anamwambia Petro amfuate. Petro anamfuata, wanafika kwenye lango na lango linajifungua lenyewe, na askari ambao wanalinda lango hawafanyi lolote. Malaika anamtoa Petro gerezani. Na kama malaika aliweza kufanya hivyo, je, si Bwana Yesu anaweza kutenda makuu hata kuliko hayo? Neno la Mungu linatuambia ya kwamba Bwana Yesu ni mkuu kuliko malaika. Huyu mfalme Herode ambaye alikuwa amemfuga Petro gerezani, siku moja aliongea na watu wa Tiro na Sidoni. Hebu sikiliza yale yaliyotukia. Tusome Matendo ya Mitume mlango wa 12 kifungu cha 22 na cha 23. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Huyu mfalme mwenye nguvu anajisifu, anajitukuza bila kumheshimu Mungu, naye malaika anakuja na kumpiga. Malaika anapompiga, Herode analiwa na chango, yani analiwa na mdudu anayesababisha maumivu makali ya tumbo. Analiwa na anakufa. Badala ya kumuua Petro, yeye mwenyewe ndiye anakufa. Malaika ni mwenye nguvu, lakini Bwana Yesu ni mwenye nguvu hata zaidi. Ni mwenye nguvu kuliko malaika. Na huyu Bwana Yesu ni Bwana wetu, na tena ni rafiki wa karibu, ni rafiki wa dhati. Huyu aliye mkuu kuliko malaika, aliye muumba wa vyote, mrithi wa yote, mwenye jina lililotukuka, huyu ambaye ameketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, yupo pamoja nasi ili kutusaidia. Sijui ni yapi unayoyapitia wewe mtoto wa Mungu, lakini jambo ninalolijua ni kwamba huyu Yesu ambaye ni mkuu kuliko malaika ana uwezo wa kukusaidia. Mtumaini na hakika atakusaidia, nao utukufu utamrudia Bwana Mungu. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.